Na jina langu naitwa Hafiz Mwadini Ali, ninaishi Chaani Kubwa, shehia ya Chaani, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Hili eneo ni eneo la Zanzibar Unguja, mkoa wa Kaskazini A, wilaya ya Kaskazini Unguja, shehia ya Chaani. Kwa hiyo ndipo ambapo tunafanyia shughuli hii ya kilimo cha kitunguu maji. Mimi ni mkulima ambaye nalima kilimo cha kitunguu maji, na kilimo cha kitunguu maji na kilima katika eneo la Machekechuni katika jumuiya ya kilimo cha eneo la umwagiliaji la Kibokwa. Kwa hiyo shughuli zangu za kilimo cha kitunguu maji ni kilimo ambacho nakilima kwa muda mrefu, na kwa msimu huu sasa hivi nimelima bloki moja hili ambalo lina ukubwa wa ekari 1.25. Kwa hiyo ndani ya ekari 1.25 hiyo tayari nimelipanda kama inavyoonekana hapo, na sasa hivi tangia kukipanda kina siku 58, ni miezi miwili kasoro siku 2. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mwezi mmoja kitunguu kitakuwa tayari kwa ajili ya kukivuna na kukiingiza sokoni. Kitunguu tuna kawaida ya kulima kwa sababu kwa season kitunguu kinatakikana kilimo katika season kilichokuwa cha jua jua, hakitaji kulima katika eneo la mvua. Kwa hiyo tunakuwa tunalima kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9 hadi mwezi wa 12 mpaka kufikia mwezi wa pili ambapo kwa kuyasubiria masika. Kwa hiyo hichi tumekianza kukilima katika mwezi wa 9 na sasa hivi tuna mwezi wa 10, tunatarajia mwezi wa 11 tukipeleke shambani, tukipeleke sokoni. Haya, masoko yapo Zanzibar, sehemu ya Unguja, kwa sababu tukilima kuna wateja wa aina nyingi. Kuna wateja ambao wanakuja kuweka oda huku huku shambani, ambao wao wanakuwa wanachukua wanakwenda kuuza katika maeneo yao ya masoko ya aidha kama Kwerekwe au Jumbi hata Darajani. Na vile vile tukiona labda pengine kuna kwa nini, sisi wenyewe tunakuwa tunashindia tunapeleka Kinyasini hapo, tunawauzia watu katika soko la Kinyasini kwa jumla Unguja hapo. Changamoto tunazozipata ni kweli kutokana na hali halisi ilivyo, utengenezaji wa mashamba. Mashamba yetu yametengenezwa yanakuwa yana muinuko sehemu nyingine na sehemu nyingine zinakuwa zimelala. Kwa hiyo sasa wakati wa kutia maji unaweza ukawa unatia maji kama tunatumia mtaro huu, lakini sasa unakwenda katika sehemu nyingine pale unaona yanatuama kwa wingi, sasa inabidi uyaondoshe kwa kutumia water pump uyapeleke sehemu nyingine ambapo mlokuwa mko juu zaidi. Kwa hiyo sio kwamba imekaa katika tambarare ukatia kwenye mtaro ikawa unalishia kwenye mazao moja kwa moja. Hiyo ni changamoto mojawapo. Mfumo wa umwagiliaji tunaotumia hapa ni kwamba tunapitishia kwenye mitaro kama unavyoiona hivyo, yanapita pembeni yake maji, alafu baridi na nini yake inakuwa inaingia kwenye. Hakuna mifumo mingi ya umwagiliaji. Mfumo uliokuwa mzuri zaidi hasa kwa mazingira yetu hapa, kama labda pengine kuna kuwa unapatikana drip, basi ni mfumo mzuri zaidi kwa sababu unatia maji, unalishia kwa kile kipindi ambacho mmea unahitaji. Ukiona kwamba labda pengine sasa hivi labda mmea wangu ushakuwa ushanini, unafunga drip kila pahala inakuwa unapata. Lakini umwagiliaji kama huu changamoto yake unawezekana kwamba unaweza ukatia sasa, baada ya kwamba mmea unahitaji maji kidogo, sasa yanakuwa yanakuja kwa wingi. Kwa hiyo unakuwa ni mfumo hatarishi kusema kweli kwa kilimo, na tija yake inakuwa inapungua kabisa. Upande wa madawa na magonjwa tunadhibiti kama hivyo. Kama sasa hivi ukiangalia hapo kuna tatizo la ukungu limetukumba kidogo hapo, lakini hata hivyo kwa ushauri wa mabwana shamba wetu wanakuwa wanatuletea madawa na tunatumia madawa na hali inakuwa inakwenda katika mazingira mazuri. Wanatuambia tu kwamba tumieni dawa hii na hii, kwa hiyo tunaingia madukani tunatumia dawa.
Ushauri wangu ni kwamba kilimo cha kitunguu maji ni kilimo kizuri sana, kwa sababu tija yake ni kubwa sana tofauti na vilimo vinginevyo. Na vile vile kilimo hichi ambacho kwamba labda pengine unaweza ukakiona kwamba sasa hivi sokoni kimekuwa kingi, hakihitajiki, kina uwezo wa kukaa ukakipeleka labda pengine zaidi ya baada ya miezi miwili mitatu, kwa kulingana na soko lako vile lilivyo. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kizuri sana, kina ustahamilivu tofauti labda pengine na kilimo cha nyanya na tungule hizo labda pengine au na biringani, inatakikana wakati ule ule ulifate soko, lakini hichi kina uwezo wa kukaa zaidi. Hasa serikali ina mchango mkubwa sana. Mchango mkubwa ambao walioleta ni kwamba hili bonde ni bonde la umwagiliaji, lakini wameturuhusu tufanye shughuli za mboga mboga hasa kitunguu maji, kwa sababu wamekuja na wao wameona, wamefanya utafiti, basi na wao wakashauri tufanye shughuli, na wataalamu wao wanakuwepo kila wakati, wanakuja wanatutembelea, tunafanya kwa mashirikiano na utaalamu wao. Kitunguu kina sifa moja, ni kitu ambacho kinahitaji kwamba kipate maeneo ambayo yako hayapendi mwingiliano wa miguu na nini vile ni nani. Kwamba unapotaka kupalilia labda pengine katika shamba, unapotaka kupita kufanyia shughuli, inatakikana upite katika ile mitaro. Alafu na vile vile hivi mistari nimeiweka kwa maana mbili, maana ya kupitishia maji, halafu na wakati wa kupalilia unapopita unapita mule kwa kuweza kutolea yale magugu magugu bila kuvikanyaga vile vitunguu vyenyewe. Mazao ya kitunguu tunahifadhi kilokali tu hivi hivi, kwamba baada ya kusha kukitoa shambani, kama labda pengine umeona kwamba kule wateja wamekuwa labda pengine wana soko halijaridhisha, basi unakiweka katika mazingira mazuri ya kupata upepo, na kisha kuwa kikavu sana, unakihifadhi katika gunia za nyavu, unakiweka ndani, kina uwezo wa kustahamili kwa siku nyingi. Baada ya kukivuna kina uwezo wa kukaa hata miezi mitatu mpaka minne, isipokuwa tu ukiweke katika mazingira yaliyokuwa salama, yalikuwa hayana nini. Unajua Zanzibar ni eneo ambalo tunasema kwamba labda pengine ardhi yake ni ardhi nzuri sana, inahitaji mazao ya aina zote za mboga mboga, kwa sababu ukiangalia kwamba labda pengine huko nyuma tulikuwa tunasema kwamba kitunguu maji hakifanyi vizuri, lakini baada ya kufanya utafiti tukaanza kupanda, basi tumeona kwamba kinakuja vizuri zaidi, na tukikilinganisha hasa na vitunguu vya sehemu nyinginezo, basi cha kwetu kinakuwa kina thamani nzuri zaidi na kinakuwa kina mwelekeo hasa ule wa mvuto mkubwa sana. Na kwa wale watu wengine wageni ambao ukiwaambia kwamba hichi kitunguu kimepandwa Zanzibar, ndo kama wanaweza wakaona kwamba labda pengine kwamba ni jambo la kuwadanganya danganya, kwa sababu wanakuwa wamejengeka na imani kwamba kitunguu Zanzibar hakioti. Kwa hiyo ni kitunguu kina Zanzibar kinaota na kiko katika mazingira mazuri sana.